Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Viongozi wa kamati ya maandalizi ya harambee, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Desideria Philip Haule, ni katibu tawala wa wilaya ya Muheza. Tuko hapa kwa mwaliko wa kamati ya maandalizi ya harambee ya uchangiaji wa hospitali ya wilaya, kwa mwaliko ambao wenzetu wanamuheza wanaoishi Dar es Salaam wakaona ni vizuri kwa tukio la kesho basi mkuu wa wilaya apate fursa ya kuongea na vyombo vya habari. Tukio la kesho, pamoja na kwamba mkuu ataliongelea kwa kirefu, ni uchangiaji wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Muheza, ambapo tangu wilaya ile ianzishwe mwaka 1974 haijakuwa na hospitali ya wilaya zaidi ya kutumia hospitali ya teule ambaye ni DDH, ambayo serikali imeingia ubia na kufanya mkataba wa kutoa huduma kwa wananchi. Lakini kutokana na kuzidiwa na changamoto nyingine za kiafya, basi katika awamu hii mkuu wa wilaya katika kupokea changamoto za wananchi, tatizo kubwa pamoja na mambo mengine ilionekana kwamba ile hospitali inazidiwa, na ndipo kwa pamoja tukaamua kuanza mchakato wa kujenga hospitali ya serikali ya wilaya ambayo itaweza kutatua changamoto nyingine za kiafya ikiwemo huduma ya mama na mtoto. Baada ya kuongea hayo, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa wilaya ya Muheza. Yeye ataongea kwa kirefu kwa nini tuko hapa na tukio zima la harambee ambayo itazinduliwa kesho na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Muheza, karibu uongee na waandishi wa habari.
Naitwa Mwanaasha Rajabu Tumbo. Kwa taaluma ni mhandisi, lakini pia nilishakwenda hija Maka, kwa hiyo ni hajat. Nafasi yangu ni mkuu wa wilaya ya Muheza. Viongozi wote mlioko hapa meza kuu, waandishi wa habari, habari za asubuhi. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema aliyetuwezesha wote kuwa na afya njema na tukaweza kuwa hapa. Lakini pili, shukurani zangu za dhati kwenu ninyi waandishi wa habari. Mngeweza kuamua msije, mimi nimetokea Muheza, mmepata taarifa kwa muda mfupi, lakini mkalitilia uzito jambo hili la kwamba watu wa Muheza wako hapa wanahitaji kuzungumza na ninyi, na wenzetu kamati ya maandalizi ya wanamuheza walioko Dar es Salaam wakasema kuna haja ya kuzungumza na vyombo vya habari. Mimi nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Lakini shukurani za kipekee kwa wanamuheza walioko Dar es Salaam. Wamekuwa wakiunga mkono uongozi ulioko Muheza, kushirikiana nao bega kwa bega hapa Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo katika wilaya ya Muheza. Nawashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa Muheza pamoja na wananchi wa Muheza. Lakini kwa ujumla wake, labda kidogo nizungumzie Muheza. Muheza ni wilaya kati ya wilaya za mkoa wa Tanga ambayo iko kama kilomita 34 kutokea Tanga mjini. Wilaya ya Muheza ina tarafa 4, ina kata 37 na vijiji 135.
Wilaya hii ilianzishwa mwaka 1974. Tangu nimeingia pale wilaya ya Muheza mwaka 2016 Julai, nimekuwa kwanza nilitembea kwenye kata zote kuweza kujua changamoto zilizoko katika wilaya ile. Vitu ambavyo nimevikuta kama ni changamoto katika wilaya ya Muheza vikuu ni vinne. Cha kwanza ni tatizo la kupatikanaji wa huduma ya maji haswa kwa eneo la mji wa Muheza. Lakini changamoto ya pili ni ya barabara kutokea mjini. Wilaya ya Muheza ina tarafa nne, moja ya tarafa ni tarafa ya Amani ambayo iko milimani. Sasa hiyo tarafa barabara yake sio nzuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni upatikanaji wa ardhi. Kama mnavyotambua, mkoa wa Tanga ulikuwa unalimwa sana mkonge kule nyuma na mashamba mengine mengi. Sasa ardhi kubwa imehodhiwa na watu binafsi kwa maana ya makampuni katika kilimo cha mkonge, na hata wengine wamefikia mahali hatua hawaendelezi yale mashamba, lakini unakuta ardhi ile imeshikiliwa na watu. Kwa hiyo unakuta hawa wananchi wa kawaida hawana uwezo wa kumiliki ardhi, na tangu enzi hizo vizazi vimekuwa vikiongezeka. Kwa hiyo ikaonekana tatizo jingine lililopo pale ni upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo, lakini pia upatikanaji umiliki wa ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo, hata cha kukidhi chakula cha nyumbani. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa huduma ya afya, ambayo sasa huduma ya afya tunategemea kuna ngazi za msingi kule kwenye zahanati, kwenda kwenye kituo cha afya na mwisho kwenye huduma ya hospitali ya wilaya. Changamoto hizi kupitia serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeanza na mahali pengine imeshafikia utatuzi wa changamoto hizo. Tukianza na changamoto ya barabara. Changamoto ya barabara tayari hatua za upembuzi umekamilika na fedha iko kwenye bajeti kwa ajili sasa barabara ile iwekewe lami. Kwa hiyo na hakika ifikapo 2020 barabara ile itakuwa imewekewa lami na tatizo lile litakuwa limekwisha kabisa. Lakini hivi ninavyozungumza, kupitia TANROADS mkoa wa Tanga tayari baadhi ya maeneo korofi yanawekewa zege kuimarishwa ili pia kusiwe na tatizo kubwa kupanda mlima huo kuelekea Amani. Changamoto ya maji. Changamoto ya maji kwa vijijini, tumechimba visima zaidi ya 100 maeneo mbalimbali ili kuondoa tatizo la maji. Lakini kwa pale mjini tayari na kwenyewe upembuzi yakinifu umeshafanyika kwa ajili ya kuleta maji kutoka Mto Zigi, mradi ambao ni mkubwa unaohitaji bilioni 32, na serikali imeshapitisha fedha hizo kwa ajili ya kujenga mradi huo. Lakini kwa sababu ni mradi mkubwa unahitaji kutumia muda mrefu zaidi ya miaka mitatu, ina maana hatuwezi kukaa tunasubiri miaka mitatu wananchi waendelee kukosa maji. Serikali imetenga na kutoa shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji kuunga kutokea Pongwe Tanga mjini kuleta Muheza kwa awamu ya kwanza ili kuweza kupunguza tatizo. Mradi huo uko katika ujenzi na tunategemea utakapofika mwezi wa 8 maji yatatoka pale Muheza. Changamoto ya ardhi. Changamoto ya ardhi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefuta hati za mashamba 6. Na kwa kufuta mashamba hayo sasa halmashauri imepewa ardhi ile kuweza kuipangia mpango wa matumizi bora ya ardhi. Imefanyika hivyo na taratibu zote zimefuata mpaka mpango ule umepitishwa.
Tuko kwenye hatua ya kugawa mashamba kwa wananchi, lakini tayari tunayo ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali wanaohitaji kuweka viwanda Muheza, wanaohitaji ardhi kwa ajili ya kilimo cha biashara, ili tuweze sasa kunyanyua uchumi wa wilaya ya Muheza, lakini pia utakuwa uchumi wa mkoa wa Tanga na uchumi wa nchi kwa ujumla. Tatizo la mwisho nililisema ni upatikanaji wa huduma ya afya. Kwa mujibu wa sera ya afya, kila kijiji kinapaswa kuwa na zahanati, na Muheza tuna vijiji 135, lakini tuna zahanati 37. Kwa hiyo hapo utaona upungufu jinsi ulivyo. Kwa mujibu wa sera ya afya, kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya, lakini wilaya ya Muheza ina kata 37. Vituo vya afya tulivyonavyo ni viwili vya serikali, na hata hivyo vituo viwili vya serikali vilivyopo haviko katika hali ya ukamilifu, nikiwa na maana vilikuwa havina vyumba vya upasuaji, hakuna wodi za kutosheleza, lakini pia hakuna maeneo ya kuchomea taka, hakuna mochwari. Kwa ujumla wake unakuta kwamba hata vile vituo vya afya vyenyewe viwili havijitoshelezi. Zaidi ya hapo, kila wilaya kwa mujibu wa sera ya afya tunapaswa kuwa na hospitali ya wilaya ya serikali. Wilaya ya Muheza hatuna hospitali ya wilaya tangu imeanzishwa mwaka 1974, takriban miaka 45. Lakini kwa sababu wananchi wanahitaji huduma ya afya, kwa awamu hii ya tano vituo vya afya hivi viwili ninavyosema kwamba haviko katika ukamilifu, tayari fedha zimetolewa na ujenzi wa miundombinu inayopungua katika vituo hivyo viwili vya afya tayari unaendelea hivi ninavyozungumza. Naamini ndani ya miezi mitatu vituo hivi vitakuwa viko katika hali nzuri. Jitihada za wananchi kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya zinafanyika katika maeneo mbalimbali na vijiji mbalimbali kujenga zahanati, lakini bado tunahitaji hospitali ya wilaya. Kwa kukosekana hospitali ya wilaya pale Muheza miaka ya 80, ndipo serikali ikaona iingie mkataba na hospitali teule inayomilikiwa na kanisa la Anglican Diocese ya Tanga. Kwa hiyo kwa sasa hivi huduma zinatolewa katika hospitali teule kwa mkataba. Kama ninavyosema, imeanzia miaka ya 80. Kwa wakati ule hospitali ile ilikuwa inaonekana angalau inaweza kujitosheleza, na kwa kipindi kile pale palikuwa pana ufadhili wa utoaji wa huduma. Sasa hivi ile hospitali inaendeshwa kibiashara, lakini pia ukiangalia uwezo wake wa kutoa huduma kwa miaka 30 sasa, ukiangalia watu walioongezeka, unakuta huduma inayotolewa ni hafifu ukilinganisha na idadi ya watu walioongezeka. Matokeo yake inakuwa ni changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma na mrundikano wa wagonjwa katika hospitali ile. Hali kadhalika unakuta wagonjwa wengi wanapewa rufaa kupelekwa Bombo ambapo ni mbali, na pengine wakati mwingine wanapoteza maisha kwa sababu wanahitaji huduma za haraka ambazo wanazikosa kwa wakati ule. Kama nilivyosema hapo awali, baada ya kuzunguka na kuziona hizi changamoto, tumeona zote tunazitafutia ufumbuzi. Lakini changamoto hii ya ujenzi wa hospitali ya wilaya tumeiona ni kubwa sana katika ngazi mbalimbali, na kwa pamoja kupitia vikao vya wananchi, lakini pia kupitia vikao vya halmashauri, tukaamua tujenge hospitali ya wilaya ya serikali. Kwenye serikali ya serikali kuu tayari tumeshaomba bajeti ya bilioni 2, lakini kwenye mapato ya ndani ya halmashauri tumetenga milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Lakini wataalamu wametueleza ujenzi wa hospitali hii unahitaji bilioni 11.
Sasa tumeona kuliko tusubiri mpaka bajeti, tusubiri michango midogo midogo itoke ya wanamuheza, ina maana tunasogeza muda tuone watu wengi zaidi wanakufa, kitu ambacho mtu yoyote hawezi kukubaliana nacho. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukasema tushirikishe wadau mbalimbali ili tuhakikishe hospitali hii inajengwa ndani ya muda mfupi. Kama nilivyosema, wananchi wenyewe wakawa tayari kuanza kuchangia wao na kuazimia kila mmoja mwenye kazi na uwezo wa kutoa fedha, tumekubaliana atatoa shilingi 2,000 na kuendelea, kile anachoona anaweza atatoa. Hicho kimetolewa na wananchi wanaendelea kutoa zaidi ya fedha hiyo waliojipangia. Lakini wananchi wa Muheza wale wanaomiliki malori ya mchanga, wao wamesema tunatoa mchanga bure, na huko pale natamani mngekuwa Muheza mkafika site mkaona michanga mingi ambayo imeletwa na wamiliki wa malori bure kabisa. Jirani yetu pale Tanga tuna gereza la Maweni. Tulipokuendea na tatizo hili wakatueleza kwamba sisi tutajitolea, tutakrashi kokoto bure kabisa. Tunachohitaji leteni usafiri wa kuzibeba kokoto zile. Wamefanya hivyo na zimebebwa kupelekwa huko. Hali kadhalika wadau mbalimbali na wananchi binafsi wamejitolea matofali. Tuna matofali zaidi ya 20,000 ambayo yamechangwa na wananchi na wadau mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Wadau pia wamechanga saruji ya kutosha kabisa. Hivi ninavyozungumza ujenzi umeanza kwa nguvu za wananchi wenyewe wakisimamiwa na mhandisi wa halmashauri ya wilaya. Tumeanza jengo la wazazi kwa maana ya maternity ward na jengo la watoto, ward ya watoto kwa maana ya pediatric ward, na viko katika hatua ya msingi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, tumeona pamoja na nguvu zetu zote hizo, tunajiona tutachukua muda mrefu kukamilisha. Tumesema tupanue wigo wa kuomba wadau wenye mapenzi mema wanaotaka kuwaponya wenzao wanaopoteza maisha kwa kukosa huduma ya afya waweze kuchangia huduma hii ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Muheza. Na sababu nyingine, wilaya ya Muheza iko barabarani, ni barabara kuu. Matokeo yake huduma nyingi za afya zinazotolewa pale wanachukuliwa watu kutoka Korogwe, wanaotoka Handeni, Kabuku, lakini ajali nyingi zinazotoka barabara kuu, maeneo wanaoweza kuchukuliwa ya kupata tahadhari ya kwanza na huduma ya haraka ni pale Muheza. Lakini wote tunafahamu Tanga linakuja bomba la mafuta, na bomba la mafuta linapita Muheza, na pale patakuwa na eneo kubwa ambalo kutakuwa na shughuli zinafanyika kupitia bomba la mafuta. Kwa hiyo naamini kutakuwa na ujio wa wageni na watu wengi katika wilaya ile. Wakati huo kuwepo na watu na hawa tunaowaita wawekezaji, kila mmoja anahitaji kupata huduma ya afya iliyoboreka. Sasa kwa kuyaona hayo yote, kama nilivyosema, tumeomba na tunaendelea kuomba wadau mbalimbali watuunge mkono katika jitihada hizi za kutaka kujenga hospitali ya wilaya. Na ili kurahisisha, tukasema tuwe na uchangiaji wa hospitali hii siku maalumu ya uzinduzi, lakini basi watu wengine wataendelea kuchangia ili kuhakikisha hospitali hii inakamilika katika kipindi kifupi. Tumeandaa shughuli ya uchangiaji.
Kesho tarehe 16 mwezi wa 3 2018, kesho ni Ijumaa saa 12:30 pale Golden Tulip tutakuwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa mgeni rasmi kwenye kusimamia swala la uchangiaji wa hospitali hii ya wilaya. Ili tusichanganye, ambapo itafanyika shughuli hii ni Golden Tulip iliyoko Masaki, kama nilivyosema, saa 12 jioni. Wamealikwa watu mbalimbali, lakini pia nichukue fursa hii kuwaalika wengine wote wenye mapenzi mema, wenye nia ya kutaka kuchangia ujenzi wa hospitali wanakaribishwa. Wanayoingia katika shughuli hii ni wale ambao wana uwezo wa kuchangia kuanzia milioni 1. Kwa hiyo kama wewe uko tayari, kadi zinapatikana. Unaweza ukapiga simu 0713 34 19 37, 0713 34 19 37. Hiyo ni namba yangu. Utanieleza, nitawaelekeza wanakamati, watakupatia kadi, na kesho jioni utaweza kuhudhuria pale Golden Tulip Masaki kwenye shughuli ya uchangiaji itakayozinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ili kuongeza pia wigo wa uchangiaji, tumesema hili ni dogo kwa watu wachache, lakini nafahamu Watanzania tuko wengi na wengi wanaguswa na matatizo na shida za wanadamu. Maana anasema wanadamu wao ndio wanaoumwa, wanaohitaji huduma ya afya. Anapoikosa ina maana umeamua mwenzako afe. Na ninaamini wapo ambao wako tayari kusaidia, lakini anajiona ana kitu kidogo. Tukasema tutoe njia mbadala. Tumepata namba ya uchangiaji ya kampuni ambayo ni 395533. Namba ya uchangiaji ya kampuni 395533, na inaenda pamoja na kumbukumbu namba 123. Inaenda pamoja na kumbukumbu namba 123. Namba hiyo inatumika kwenye M-Pesa na kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo pale wananchi wote wanaweza kuchangia yeyote kwa kiasi chochote, hata shilingi 500 unaweza ukachangia. Naamini ukichangia hata shilingi 1000 utakuwa umechangia tofali moja ambalo katika maisha yako utahesabu hata kama umekufa umejenga hospitali ili kuweza kuokoa maisha ya wanamuheza, lakini kuokoa maisha ya Watanzania. Kama nilivyosema, eneo lile ni barabara kuu kuelekea Kenya, lakini pia yeyote anaweza akahitaji huduma mahali popote. Labda nitoe maelekezo kidogo jinsi gani ya kutuma fedha, kwa sababu wengi hawafahamu. Kwenye Tigo Pesa, wale wanaotumia Tigo Pesa kawaida huwa wanatumia nyota 150 nyota 01. Utaenda namba 4 ambapo itakuwa ni lipia bill. Ukienda hapo utakuta maelezo pale ya kuweka namba ya kampuni, utaweka hiyo namba ya kampuni, na baada ya hapo itakueleza weka kumbukumbu namba, utaweka 123, itakwambia weka kiasi na mwisho utaweka namba ya siri. Hali kadhalika kwa Vodacom, kwa maana ya nyota 150 nyota 00, utakwenda lipa kwa M-Pesa, utaenda ingiza namba ya kampuni, utaingiza namba ya kampuni, na ukishaingiza namba ya kampuni itakuuliza kumbukumbu namba, utaingiza 123, utaweka kiasi unachotaka kuchangia na mwisho utaweka namba yako ya siri. Jibu litakalokuletea litakwambia umechangia Muheza District Council. Kwa hiyo utakuwa na hakika kabisa mchango wako umefika mahali unapotakiwa. Lakini pia tunapokea vifaa. Kuna mwingine anaweza akasema anataka kuleta saruji, nondo na kadhalika. Kwa hiyo vifaa pia tunapokea.
Kama nilivyotoa namba 0713 34 19 37. Unaweza ukaeleza ni vifaa gani na mahali gani vinaweza vikapatikana ili kuwezesha ujenzi wa hospitali hiyo. Tunawakaribisha sana kwenye ghafla yetu ya kesho pale Golden Tulip Masaki saa 12 jioni. Asanteni sana.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.